Lazima kuwepo na mikataba ambayo inajumuisha kwa usimamizi wa pamoja, na pia hivi vijiji ambavyo vinazunguka hivi vitakuwa na majukumu pia kufanya doria katika maeneo haya, ambao vitakuwa vinafanya majukumu. Kile kijiji ambacho kwa kifanyi ndio hicho ambacho kitakuwa kinapunguziwa mapato yake, lakini itakiwa tufanye kwa pamoja vizuri.
Kwa majina anaitwa Dr. Alex Mrema, ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa Halmashauri ya Wilaya ya Tanganyika. Kipekee ninayo furaha, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwanza kukukaribisha. Karibu sana Tanganyika. Lakini la pili, sasa kuendelea kunukia nukia tabasamu la maokoto ya biashara ya carbon. Sisi tumepata fursa hiyo kwa sababu ni vijiji ambavyo vinapakana na msitu wetu wa Tongwe Magharibi, lakini kwa sababu tuko vijiji 12 ambavyo tutafaidika. Vingekuwa vingi zaidi pamoja na vile vingine tungekuwa 19, lakini tunatambua ni kwa nini wenzetu hawakuweza kuhusika moja kwa moja kwenye mikataba hii. Kwa hiyo ina maana kama tulikuwa na mgao wa watu 19, sasa tunaenda nao kwa watu 12. Lakini niwahakikishie ni mwanzo mzuri wa upande wa serikali, hasa nikimwona Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, jinsi serikali kuu inavyoshirikiana na ofisi ya mkurugenzi mtendaji kwenye kuhakikisha mchakato huu unaenda vizuri, ili basi tufikie kwenye lengo ambalo tumelitarajia.
Shughuli hii ambayo tunakuja kufanya leo ya kusaini mikataba ya usimamizi wa pamoja msitu wa Tongwe Magharibi ni msitu ambao tunaamini uko Tanganyika, lakini vijiji hivi vitano vya Lubalisi, Elembe, Kapalamsenga, Ikubulu pamoja na Mgambasi ni vijiji ambavyo vinapakana na msitu huu. Sasa kama alivyosema afisa kwamba sheria na kanuni za uhifadhi, lakini pamoja na shughuli tunayoelekea kuifanya, na wao ni wahifadhi, lakini pia ni wasimamizi katika maeneo haya. Na mkurugenzi kasema kwamba ni hatua ya kwanza ya makubaliano hayo, namna gani tunasimamia, lakini kubwa zaidi tunafikiria kwenda sasa kwenda kufanya biashara ya carbon kati ya msitu wa Tongwe Magharibi na hivi vijiji vinavyopakana vinavyozunguka msitu huu vikiwepo na vijiji vya kutoka kwako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kwa hiyo mimi naamini ni jambo jema sana. Lakini jambo la tatu niendelee tu kuwashukuru wenzetu wa JGI ambao ni wahifadhi wenzetu, wanatusaidia sana na tunajua tunafanya nao hii biashara ya uhifadhi na kutunza mazingira mkoa wa Kigoma pamoja na mkoa wa Katavi, ikiwemo halmashauri ya Tanganyika na Uvinza. Na tumeshakutana sana huko Kigoma kwa maana ya vikao mbalimbali, lakini vyenye lengo moja tu la kusaidiana namna gani tunatunza na kuhifadhi mazingira katika hizi halmashauri na wilaya hizi mbili. Kwa hiyo
Kwa majina naitwa Jackson Fredrick Thomas Mateso, ni diwani wa kata ya Kalia, yani opposite tu hapa kidogo, lakini ndio mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Uvinza. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, imani yetu ni kwamba tunakwenda kufanikiwa halmashauri zote mbili, lakini pamoja na yote tunajua kwamba kila mmoja anajivunia alichonacho, si ndio hivyo ndugu zangu? Na sisi tulichonacho sasa ni misitu, ingawaje sio kila mtu atajivunia alichonacho kweli. Kuna mwingine ana henia, hawezi kujivunia hicho, lakini tulichonacho sisi kina faida kubwa sana. Tunapaswa kujivunia tulichonacho kwa sababu kina mustakabali mkubwa wa halmashauri zetu. Na mimi ninachokiamini ni kwamba leo tupo na watendaji, tupo na wenye viti, na sisi wenye viti wa halmashauri tupo na wakurugenzi wapo. Ingawaje mkurugenzi wangu amepata uzuri kulingana na kipindi ambacho tunakipitia cha uchaguzi, ila mambo yote yanakwenda sawa. Imani yetu ni kwamba mkuu wa wilaya unayetuongoza kwenye kikao hiki, jambo hili tunategemea baraka zako, mwongozo wako, taswira yako kuhakikisha jambo hili linamalizika kwa usalama na amani.
Nashukuru sana pia kwa wilaya ya Tanganyika kwa kutukaribisha asubuhi. Tumefika hapa, umetukaribisha vizuri, maandalizi ni mazuri kwa ajili ya kikao hiki ambacho ni cha muda mfupi, hakitakuwa na muda mrefu. Lakini tuseme tu kwamba hili ni jambo jema, hili ni jambo jema, na tumeangalia pia maslahi yetu ya wilaya yetu na wilaya ya Tanganyika kwa ajili ya kusema sasa sisi ni majirani. Jirani akiwa na jambo jema akimshirikisha na jirani yake, mimi nadhani ni ujirani mwema mnaofanya. Ile siku niliyokuja hapa wakati wa ziara na waheshimiwa madiwani, nilisema sisi pamoja na kwamba ziara zimefanyika na wilaya mbalimbali, Watu mbalimbali wametoka katika maeneo mbalimbali, mikoa mbalimbali na wilaya mbalimbali. Nikasema hapana, pamoja na hayo naamini sisi tutakuwa wafaidika zaidi kwa sababu tuko jirani. Kwa hiyo kile kidogo ambacho kinaweza kikaleta tija kwetu au kikanufaisha wilaya yetu ya Uvinza, naamini sisi ndio tutakaopata zaidi kuliko watu wa Mafia, watu wa Ruvuma na kadhalika. Kwa hiyo hili jambo kwanza tuseme ni jema na linaleta ule ujirani mwema kuwa na manufaa zaidi.
Makubaliano haya mtaenda kuyaishi. Makubaliano haya mtaenda kuyaheshimu. Makubaliano haya mtaenda kuyarahisisha kwa wanaokuja nao wapate kuyaheshimu. Kwa wenye viti tuwatakie heri. Tarehe 19 ni kesho kutwa tu. Ni kesho tu. Sasa hivi mmepiga timing. Tarehe ya leo mwikumbuke vizuri. Nafikiri leo ndio tukio la mwisho mwisho, kazi kubwa ya mwisho hapa. Hii ni kwenye historia yenu ya kazi. Hongereni sana. Mimi nawatakia heri. Najua mchakato huu sio mchezo, na hapa kama vile mmetangazia vita shetani. Unajua kule kuna neema inakuja. Kwa hiyo watu wanakuja Rubusi tu hapo. Yaani jinsi mlivyojiandaa tu. Ninyi wa Rukonesi na wapi huko mmeshafahamu. Hongereni sana. Na Mungu awajalie. Tutaendelea kuhimiza kujiandikisha kwa saa zilizobaki na siku chache zilizobaki. Kuja afikia 100%. Na kama Tanganyika hamjafikia 100%, sitaki kuamini kwamba Uvinza mmefikia 100%. Hapana. Bado mpo. Sisi tunacheza kwenye 50% na kitu, nyinyi mko kwenye 40 na kitu. Tunafanana fanana, lakini inawezekana leo mkapiga hatua zaidi. Na Mheshimiwa DC alikuwa ananiambia anataka atoke hapa afa akufanye hamasa ya kujiandikisha. Mimi nikasema bwana, hii ngoma ifunge tu hapa hapa afu tumalize. Uendelee na sisi tuendelee. Alafu
Basi kwa maneno hayo mafupi, niendelee kushukuru uongozi wote kwa ushirikiano mliotupa. Tumekaa vizuri kwa masaa tuliokaa, tumeweza kupata afya pia ya mwili na akili, na mwisho kabisa JGI tunawapongeza sana na kuendelea kuwashukuru. Asanteni sana kwa kusimamia zoezi hili, na kuna mambo mengine tuliongea, tutaendelea pia kusimamia hayo ambayo tumeweza kukubaliana katika kikao chetu kilichopita. Basi niwatakie kila la heri wanaosafiri, mnaobaki mbaki salama. Mkurugenzi ambaye ndio msimamizi wa uchaguzi, nikutakie kila la heri, mambo yaende vizuri. Sisi ukanda huu wa huku tuendelee kung'aa, tusionekane wa mwisho kila siku. Kwa hiyo kila la heri mwenyekiti wa halmashauri, na mbaki salama. Sisi mwenyekiti wangu nitaondoka naye, msije mkamzoea. Msije mkazoea hata kama ni jirani yenu, lakini sisi tuna mambo yetu. Kwa hiyo tunaendelea kwenda kufanya mambo yetu ya kuhakikisha pia uchaguzi unakwenda vizuri. Baada ya maneno haya basi niseme nimeahirisha kikao, muendelee kukamilisha taratibu zile za kitaalamu. Nawashukuru sana, asanteni sana.